Yes, sasa baada ya kimya cha muda mrefu, hata zile posti ambazo tulikuwa tushazoea kuziona kati ya Kajala pamoja na Harmonize, this time around hatuzioni tena. Kwa nini? Yaani Kajala hataki masiara kabisa, na picha zote za kuvalishwa pete na Harmonize kazifuta. Mambo yanaenda kasi sana, wangesubiri basi wala hata Christmas then mambo yawe hivyo, lakini no, yani tunaona kabisa Kajala amefuta picha zote ambazo alizokuwa ameposti akiwa na Harmonize, hususan zile picha ambazo walizopiga pindi walipokuwa wakivishana pete. Tunaona bibie Kajala ameweza kuzifuta zote. Hata ukipitia katika official page ya Harmonize tunaona posti za hivi karibuni zote yuko yeye peke yake, yani hayupo Kajala kabisa. Na tunafahamu Harmonize huwa akienda gym, akipiga gym, basi lazima nyuma atakuwepo Kajala, lakini this time Kajala hayupo tena na wala hamna zile mbwembwe za kuongozana wote wakiwa pamoja, hakuna kabisa. Hata ukiangalia kwa upande wa picha za post sasa hivi Harmonize, Kajala pia hayupo kabisa. Hii inasemekana kwamba tayari kila mtu hashachukua 50 zake, yani tayari wameachana. Pia hata ukiangalia kwenye bio ya Instagram official page ya Kajala Frida utaona amefuta pale, kuna segment amefuta, maana page yake kwenye bio ilikuwa inasema mother of the real Paula, then wife and manager of Harmonize, lakini this time ile Harmonize imetoka. Lakini swali ambalo limeacha watu midomo wazi kwamba ile booking harmonizemanagement@gmail.com bado ipo. So labda watu wakiona na ile pale nayo imetoka ile official email kwa ajili ya booking kwa ofisi za Harmonize ikitolewa, basi ujue kweli kwa sasa hilo penzi halipo tena. Lakini mpaka muda huu zile picha ambazo zilizokuwa zimepostiwa katika peji hii ya Kajala wakiwa na Harmonize wanavishwa pete, Kajala ameweza kuzifuta zote. Na sasa tukiangalia hata Harmonize pia hatuoni zile posti ambazo alizokuwa akiwa na Harmonize. Kila mtu anaonekana yuko gym, lakini hamna mwenzake hayupo. Kajala yuko peke yake, pia Harmonize yuko peke yake, kwa bado vitu viko njia panda. Ni moja kitu ambacho kimeacha watu midomo wazi kwelikweli. Yes, tuendelee kusubiri kwa sababu hapa The Third TV ndo kituo chako bora kabisa cha kudondoshea zile update zote kali ambazo zina trend na kumake headline kwenye digital platform zote, na tunafahamu kwamba tayari Harmonize jana ameachia ngoma akiwa na Mwana FA. Sasa kama Kajala yeye ni manager wa Harmonize, lazima angehusika na kuposti pamoja na kushare linki tofauti tofauti, pia kusupport hiyo ngoma mpya ya Harmonize. Lakini juu ya yote hatujaona support yoyote, hatujaona pia issue yoyote, hajazungumzia chochote kuhusiana kutoka kwa hiyo ngoma, hali ya kuwa ndo ni manager official wa Harmonize, lakini hapana, hatujaona kitu ambacho kimefanyika kama hicho. Yes, sasa hiyo yote imeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tuliona ni moja kati ya couple ambayo ilikuwa poa sana na ilikuwa inafanya vizuri the way, lakini tu from nowhere imekuja ku break down chapo hiyo imeweza kuleta kuacha watu midomo wazi kwelikweli, wakati tulikuwa tushazoea kuona ni couple ambayo watu wako pamoja, wakienda huko kwa pamoja, wote wako pamoja, na tukategemea kwamba basi hii couple lazima kutakuwa na kitu cha tofauti tofauti na mwanzo, kwa sababu mwanzo tumeona alikuwa kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku akaja akaachana. Lakini Harmonize akaja akaomba sana msamaha Kajala, akatumia hadi watu waweze kumwombea msamaha kwa Kajala, lakini Kajala naye pia aka appreciate vizuri tu na kweli alikubali ule msamaha wa Harmonize, and then mpaka wakarudisha tena mahusiano. Lakini this time around tunaona kama tayari jini mkata kamba ameshaingilia mahusiano yao na tayari kama kila mtu anafanya 50 zake. Kwa Ni moja ya story ambayo ina trend sana na kumake headlines kwenye digital platform zote, na kazi yetu siku kesho kwamba tunakusogezea karibu na smartphone yako. Kikubwa uwe umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili turn on notification ili wa kwanza kujipatia hizi habari zote kemkemu za kiburudani kutokea kwa ma artist pamoja na mastaa wote wa Bongo Movie, mastaa wa music. Basi kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakusogezea karibu na smartphone yako. Yes. Nini Harmonize ataongea? Bado hajaongelea, lakini moja ya kitu ambacho kinachosemekana mpaka muda huu Kajala aweze kuachana na Harmonize, kukaa mbali na Harmonize, ni kuhusiana na issue za bangi. Yani Harmonize ni mvutaji sana, kwa nyimbo zake nyingi anahusika na mambo ya mabangi bangi, masigara na nini, hadi kupelekea Kajala kumind, yani Kajala kukasirika. Anaonekana ashamwambia sana Harmonize kwa kitu staki, lakini yeye Harmonize kama haelewi hivi, yani hana habari, yeye ni mwendo kukiwasha tu all time. So ni kitu ambacho inasemekana kwamba Kajala yeye mwenyewe iko kitu hakipendi kweli kweli, lakini bado Harmonize anakuwa kama haelewi hivi design fulani. Yes, hiyo imekaje kwa upande wako? Hebu drop comment, sisi tutapita nayo pia. Usiache kudondosha comment yako hapo, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa habari nyingi nyingi za moto kutokea hapa hapa The Third TV, kwa sababu nadhani unajua hili ndio chimbo lako namba moja kwa burudani Tanzania. Yes, Harmonize pia naye bado hajatoa tamko rasmi kwamba yes, mahusiano yamevunjika, kwa sababu tunamfahamu Harmonize yeye mwenyewe bana, yule ni nasema ni mtu fulani hivi ambaye hawezagi kuvunga, yani kitu kikitokea basi hapo hapo huwa anaongea. Kwa tunasubiri tamko kutoka kwa Harmonize kwamba je, ni kweli tayari wameshaachana au bado mahusiano bado yanaendelea. Ni moja kitu ambacho mafansi wanakisubiri kwa hamu zote, na sisi basi tukishapata hiyo update tutahakikisha kwamba tunakusogezea wewe ili uweze kujua nini kinaendelea kati ya wawili hawa, kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Of course ukiangalia ni moja ya couple ambayo imekaa poa sana, ni couple ambayo watu wengi sana wanaifuatilia, fan base kubwa sana wanafuatilia hii couple kwa sababu ni moja ya couple ambayo ina inspire watu wengi sana, japo mpaka muda huu hajaonyesha dalili yoyote ya ndoa, lakini watu wanaipenda sana kwa sababu ni couple ya mastaa, na Harmonize alitamani sana siku moja adate na Kajala tangia huko huko Chitohori. Inasemekana kwamba alikuwa anampenda sana Kajala, lakini hakupata tu ile bahati ya kuwa naye karibu. So this time tumeona kuwa naye karibu, lakini mambo ndio yanakuwa mengi hivyo, complain nyingi, huku watu nao wanakuwa wanachangia yao, kwa kila kitu kinakuwa kinaenda ndivyo sivyo kwa upande wa Harmonize pamoja na Kajala. Yes, drop comment, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kupata vilivyo bora kila siku. Thank you so much, tukutane tena baadaye. Bye bye.